Ambundo ana maarifa zaidi kuliko Moloko, lakini maarifa pekee hayakufanyi ucheze, maarifa pekee hayakufanya upate nafasi kwenye kikosi.
Ndio.
Ni mjumuiko wa vitu vingi, ni mjumuiko wa maarifa, juhudi na utekelezaji wa maelekezo.
Yeah, sahihi.
Hivyo vitu vyote ukivichanganya kwa pamoja, ndio unapata mchezaji bora, ndio unapata mchezaji ambaye anastahili kuwepo katika kikosi. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Ambundo alikuwa na kikosi, lakini naomba niongezee kwenye hivyo vitatu, kuna kitu kinaitwa mwendelezo.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na mjumuiko wa hivyo vitu vinne ili uweze kuwa na namba ya uhakika. Sasa katika hivyo vinne Ambundo ni kama alikuwa na kimoja, maarifa, lakini juhudi, mwendelezo pamoja na utekelezaji wa maelekezo ni vitu ambavyo nadhani vilikuwa vinapungua katika vigezo vyake, na ndio maana alikuwa anapoteza hiyo nafasi mbele ya Jesus Moloko.
Yeah.
Na kiuhalisia, labda niwaulize wote, hilo ni kosa la mwalimu au ni kosa lake mwenyewe?
Hapana, kila mmoja kuna wakati lazima awe accountable yeye binafsi, sio kila kitu kuhusu mwalimu. Ukisema kosa ni la mwalimu, nitakuuliza wale wengine wanaopata nafasi wanafundishwa na nani? Wote wako kwenye darasa moja, wote wako kwenye training session moja, na wote wanafundishwa na mwalimu mmoja, lakini kwa nini wengine wanafanya vizuri zaidi ya hicho? Hiyo ni sehemu ambayo sasa wewe inabidi uwe uji held accountable mwenyewe binafsi yako,
Ujiulize na kujipa maswali.
Yes, ujiulize na kujipa maswali wewe mwenyewe binafsi yako. Lakini nikirudi pia kwenye swali la awali kabisa ambalo nilikuwa naulizia kuhusiana na wachezaji wazao nafasi zao wanazoenda huko, nahisi kuna tatizo pia, sio tu kwa wachezaji, hata kwa vilabu vyenyewe.
Kwa maana management.
Tatizo gani?
Maana yangu ni kwamba
Tuambie. Kwa club.
nachohisi ni kwamba vilabu, swali la msingi linabaki kwenye vilabu, je, wanasajili wachezaji sahihi? Si kama unanielewa. Wanasajili wachezaji sahihi kwa ajili ya kufikia malengo ya vilabu vyao?
Kwa hiyo huu ni unataka kutuambia kwamba huu ulikuwa pia ni miongoni mwa usajili ambao haukuwa sahihi kwa Young Africans.
Kuna haja, sio tu kwa mimi, sizungumzii Young Africans specifically, sio kwa sababu tumemgusia Ambundo basi, no, mimi na generalize hapo kwenye hiyo mada, kwa sababu sio Ambundo peke yake ambaye anaondoka kwenye klabu kubwa.
General.
Kwa kipindi cha miaka hivi karibuni, hilo limekuwa ni swali la msingi sana. Kwa nini wachezaji wengi wazawa huwa wanafeli au wanapata shida au wanapata ugumu wakishafika kwenye Simba na Yanga? Kwa hiyo kuna jambo la msingi pale kwamba je, vilabu vinasajili wachezaji sahihi? Unanielewa? Kwa sababu sisi hapo, nimalizie kidogo Mkai kabla hujaja kwenye swali lako.
Sasa Jojobu ndio. Ndio.
Tuna wachezaji wengi wazuri wa msimu mmoja mmoja ambao wanaibuka. Umeelewa eh?
Yeah.
Anaibuka kwa msimu mmoja, amefanya vizuri, hapo hapo club haijipi muda wa kujitathmini kwamba huyu mchezaji ana huu mwendelezo, ana huu ubora wa mwendelezo, hatuna muda wa subra.
Yeah.
Sio kama unanielewa. Mchezaji aking'aa nusu msimu, yani mwanzoni mwa msimu pale, asiposajiliwa dirisha dogo, basi msimu ukiisha ujue ni anang'olewa. Hatumpi msimu mwingine wa kumwangalia kama inakuwaje. Na huyo huyo mchezaji ukishampa msimu mwingine kwa aliko, ni nadra kumkuta akarudia kile alichokifanya msimu wa nyuma yake.
Yeah.
Nitarudi kwenye mfano mwingine kidogo. Msimu ukiachana msimu ulioisha huu tunaita msimu jana sasa, si ndio?
Yes.
Msimu juzi alikuwepo George Mpole.
Yeah.
Alikuwa top scorer kwa ligi akitokea Geita Gold, si ndio? Alishangaza watu wengi na watu wengi walimzungumzia vizuri sana. Lakini Mpole ana misimu mingi ndani ya ligi ambayo hakuwahi kufanya vizuri kuliko huo mmoja ambao amefanya vizuri. Na ndio watu wamemjua kwenye huo mmoja. Kama isingekuwa, yani kama kwa namna moja au nyingine, basi Mpole alikuwa na possibility kubwa sana kwenda kati ya vilabu viwili vikubwa. Lakini mimi naamini pia kulikuwa na possibility kubwa ya kama Mpole asingeamua kuondoka Tanzania kwenda nchi nyingine, pengine asingerudia alichokifanya msimu wa nyuma yake hapa. Na hata sasa huko aliko bado ana struggle. Si ndio? Kule sasa tunaweza tukasema kuna ugeni wa ligi, mazingira na nini na kila kitu, sababu zingine zote tunaweza tukamwekea. Tunampa benefit of doubt kwa huko. Lakini hata angekuwepo hapa, mimi bado imani yangu ya kwamba angerudia alichokifanya msimu wa jana yake.
Ulikuwa huoni kama atarudia yale aliyokuwa aliyafanya katika msimu huo?
Unajua
Yes, sio kama ingekuwa haiwezekani, lakini asilimia yangu ya kuamini kwamba ingewezekana kufanya hivyo ingekuwa ni ndogo mno.
ni ndogo.
Kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wameshawahi kufanya hivyo. Kwa mfano nitakurudisha tena kwa Salima Ye.
Salma yeye yule.
Umeelewa?
Ndio akiwa na Mwadui FC.
Ehe. Kuna mifano ya wachezaji wengi na nafasi hizi wanazozicheza wao zina pressure kwenye hivi vilabu vikubwa. Zina pressure kubwa mno. Kwa sasa na vilabu navyo vi take time kwenye kuhakikisha zinafanya maamuzi za kuchukua wachezaji wa hizo nafasi.
Unajua issue moja. Si Tanzania tu kwamba vilabu vinasajili wachezaji ambao wamehit ndani ya msimu huo, yani wamekuwa na msimu bora kote duniani sasa hivi iko hivyo. United wamemchukua Antony, ni msimu mmoja tu amehit akiwa na Ajax, wamemchukua, wamelipa pesa kubwa. Ile wanamzungumzia Hojlund, msimu mmoja tena hakuwa regular starter wa Atalanta, kwamba yeye anaanza kila wiki kwenye kikosi cha kwanza, lakini wako ready kulipa zaidi ya paundi milioni 70. Chelsea wamemchukua Mudryk akiwa na Shakhtar Donetsk, ni msimu mmoja tu amehit Champions League, kafunga magoli, imelipwa zaidi ya paundi milioni 80. You see, kwa hiyo hata kwetu huku Tanzania vilabu huwa vinaangalia ndani ya msimu wachezaji gani ambao wameperform. Wakati Yanga wanamchukua Crispin Ngushi, alikuwa na form kubwa sana akiwa na Mbeya Kwanza. Yale magoli ambayo alikuwa anafunga, kuna mtu amewahi kuja kusema lile kuna goli sio aliwafunga nani, ilikuwa 2-2. Akasema sema
Mbeya City.
Acrobatic ile.
Mbeya Kwanza na Mbeya.
sema.